Somo letu lina kichwa kinasema kanuni 9 za kibiblia za kutatua matatizo yaliyoshindikana. Kwa nini kanuni? Kwa nini tuzungumze kanuni? Nianze na utangulizi huo kabla sijaanza kuzisema kanuni hizo. Kwa nini tuzungumze habari ya kanuni? Ni ukweli usiopingika kwamba ufalme wa Mungu unaongozwa na kanuni. Ufalme wa Mungu unaongozwa na kanuni. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 10, Isaya 28 mstari wa 10, maandiko yanasema amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 22. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 22. Mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Swali la kwanza Yesu alimuuliza, unazijua amri? Maana yake unazijua kanuni? Unazijua taratibu? Jamani, ufalme wa Mungu unaongozwa na kanuni. Lakini pia Biblia imesisitiza sana kwa habari ya kanuni na utaratibu, tena kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba mpaka imetuzuia kujitenga na watu ambao wanaenda bila utaratibu. Bwana asifiwe sana. Hicho ni kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Hapo tunaona mkazo mkubwa kwamba ufalme wa Mungu unaongozwa na kanuni. Ufalme wa Mungu unaongozwa na taratibu. Ukitaka kufaidi ufalme wa mbinguni, basi ni vizuri ujifunze kuishi kwa utaratibu. Na taratibu za Kikristo zimeainishwa katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikuonyeshe faida mbili za kanuni. Ziko nyingi na zingine unazijua, lakini nikupatie mbili tu. Faida ya kwanza ya kanuni ni kukulinda wewe mwenyewe. Faida ya kwanza ya kanuni ni kukulinda wewe mwenyewe. Unapofuata kanuni unajilinda mwenyewe. Unapopuuza kanuni basi unajiondolea ulinzi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 6, ukisoma pale tunaona kwa mara ya kwanza Mungu analizungumzia taifa la Israeli, anawazungumza Waisraeli kama taifa, na anawaambia endapo mkisikiza sauti yangu kwa bidii na kufanya kile ambacho ninawaelekeza, anawaambia ndipo mtakapokuwa kwangu kuhani wa kifalme. Halafu anasema mtakuwa taifa takatifu. Lakini pia kwenye sura hii ya 19 mpaka sura 20 na 21 na 22 tunaona Mungu akifululiza kuwapatia amri na taratibu na kanuni za jinsi ya kuishi, kwa sababu ukweli ni kwamba alikuwa amewatoa Misri awapeleke nchi ya ahadi Kanani, lakini ile nchi ya Kanani haikuwa tupu, ilikuwa ina watu walikuwa na tamaduni zao, walikuwa na miungu yao, walikuwa na ibada zao, zingine zilikuwa hazimpendezi Mungu kabisa. Na hivyo Mungu alilazimika kuwapa sheria ili watakapofika kwenye nchi ile, zile sheria ziweze kuwalinda. Sasa kanuni au taratibu, miongoni mwa kazi yake ni kwamba zinakulinda wewe mwenyewe. Lakini pia kazi ya pili ya kanuni, inalinda maono yako. Inalinda maono yako. Mimi sijajua ndani ya moyo wako ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako. Sijajua ndani ya moyo wako Mungu ameweka mzigo wa kitu gani, lakini maono hayo uliyo nayo yanalindwa na kanuni. Ukiacha kanuni, umepoteza maono yako. Ukisoma kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa 18, Mithali sura 29 mstari wa 18, maandiko yanasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri yeye ashikaye sheria. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunaona maono na sheria yanatajwa mahali pamoja? Ukweli ni kwamba maono ni kitu cha thamani, lakini kinalindwa na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una maono, basi ni vizuri kuzingatia kanuni, ni muhimu sana. Jamani, naomba mniruhusu kwenye somo hili nitataja maandiko mengi, maana ndivyo nilivyo. Na nikubali jamani, nitataja maandiko mengi sana na mengine sio lazima tuyasome kwenye Biblia, lakini nitakuwa nakutajia vile yanavyosema kwa ajili ya kukomboa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda nikupe mambo mawili ya kukumbuka katika somo hili ambayo ninaona ni mambo ya msingi kabisa. Jambo la kwanza ambalo ningependa moyo wako uliamini ni kwamba hakuna tatizo ambalo halitatuliki, halipo. Hakuna tatizo.
Tatizo ambalo halitatuliki. Hakuna tatizo ambalo halina ufumbuzi, halipo. Tatizo lipo ili litatuliwe. Tatizo lipo ili lipatiwe ufumbuzi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, maandiko yanasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini anasema Mungu ni mwaminifu ya kwamba pamoja na jaribu ambalo unapitia atafanya na mlango. Bwana asifiwe sana. Maana yake hakuna jaribu ambalo halina mlango, hakuna tatizo ambalo halina njia yake ya kutatua, hakuna tatizo ambalo halitatuliki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kukumbuka ni kwamba matatizo huwa hayashindikani. Daima watu ndio huwa wanashindikana. Matatizo huwa hayashindikani. Daima watu ndio huwa wanashindikana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, tunaona wana wa Israeli wakipitia mateso mengi sana katika ile nchi ya Misri. Na maandiko yanasema Mungu aliona kilio chao, Mungu aliona mateso yao, Mungu aliona matatizo yao ambayo walikuwa wanayapitia wakati ule. Sura ya pili tunaona Mungu anatafuta suluhisho la mateso yao. Lakini anatafutaje suluhisho? Tunaona anatafuta mtu. Bwana asifiwe. Anamtafuta mtu anaitwa Musa ili aweze kumtumia kwenda kutatua yale matatizo. Sasa nilijiuliza kitu kimoja. Mungu ameona matatizo, ameona mateso ya wana wa Israeli. Kwa nini asingeshuka tu akaongea na Farao au akatumia uwezo wake anaoujua kivyake vyake akashughulikia ile hali? Lakini tunaona anatumia mzunguko, anamtafuta mtu. Jamani, tunajua kilichotokea bustani ya Edeni, sawa jamani? Tatizo lilianza na mtu. Na hii ndio sababu tunapotafuta ufumbuzi wa tatizo hatuanzi na tatizo, tunaanza na mtu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna mahali maandiko yanasema Mungu alipoangalia hali ya taifa fulani kwenye kitabu cha Isaya, alipoona watu wanafanya dhambi, wanafanya maovu, aliazimu kuwatendea mabaya. Lakini akatamani, kuna namna alipata huruma, lakini ndio wanahurumiaje? Maandiko yanasema akatafuta aone kama kuna muombezi. Huyu ni mtu anatafutwa, lakini maandiko yanasema kwamba hakumuona. Bwana asifiwe sana. Tatizo lilianza na mtu kwenye bustani ya Edeni, na hivyo hata leo tunapozungumzia utatuzi wa matatizo, hatuanzi na matatizo, lakini tunaanza na mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maneno mengine, inawezekana hakuna tatizo ndani ya tatizo, ila kuna tatizo ndani ya mtu. Narudia tena, inawezekana kwamba hakuna tatizo ndani ya tatizo, lakini kuna tatizo ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana jamani? Naona tuna Kiswahili kigumu. Mungu awabariki. Naomba nielezee dalili tatu ambazo unaweza ukaziona ukagundua, ukajaribu ukaelewa kwamba tatizo lako yawezekana linaelekea kushindikana. Dalili tatu ambazo ukiziona unaweza ukagundua kwamba yawezekana tatizo lako linaelekea kushindikana. Na hizo dalili tatu nimeziona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Dalili ya kwanza ni giza. Dalili ya kwanza ni giza. Hapa nimeita dalili ya giza, au kwa maneno mengine ni dalili ya kutokujua cha kufanya ili utoke kwenye hilo tatizo. Tunaposema mtu fulani yuko gizani, au unaposema jamani, nilikuwa gizani kabisa, kinachoeleweka kwa haraka haraka ni kwamba nilikuwa sijui nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapopitia katika changamoto, unapopitia tatizo fulani, ukafika mahali pa kutokujua nini ufanye ili utoke kwenye hiyo hali, hiyo ni dalili kwamba tatizo lako linaelekea kushindikana. Bwana asifiwe sana. Hilo ni dalili kubwa kwamba tatizo lako linaelekea kushindikana. Lakini kuna habari njema nitaimalizia huko. Ninaongea, tunakupa dalili ambazo unaweza ukaziona. Dalili ya pili, dalili ya ukiwa. Dalili ya pili, dalili ya ukiwa, au kwa maneno mengine ni dalili ya kubaki peke yako. Unajua si jambo geni kwamba kuna wakati unapitia changamoto, na wengine huwa wanalaumu, wanasema yaani nilipopitia changamoto ndugu zangu wote waliniacha. Haya ni mambo ya kawaida tunapokuja kwenye mambo ya matatizo. Bwana asifiwe sana.
Sio wote watakupa mkono wa shirika. Lakini unapoona unapitia changamoto mpaka na wale ambao hukuwadhania wanakunyima mkono wa shirika, wanashindwa kusema chochote. Jamani, kisaikolojia mtu anapopitia changamoto, unapokutana naye kisaikolojia huwa anatamani uongee kitu. Yaani moyoni mwake ni kama anakuwa amefungwa moyo, anatamani pengine uongee kitu kuhusiana na matatizo ambayo unapitia. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna wakati unapitia changamoto, kila unayekutana naye hakuna anayezungumza kwa habari ya mapito ambayo unapitia, pengine akutie moyo na kadhalika, hakuna. Na hakuna kitu kinauma. Pengine unaenda kwa mtu ambaye unaamini angeweza kukusaidia, unamweleza changamoto zako kwa imani, na pengine umetoka umeomba masaa matatu, naambia Mungu nitokee, ninapoenda huko najua utamkamata moyo mtumishi wa Bwana. Ila unafika majira mazuri, majira ya chakula cha mchana, anafurahi, anasema afadhali umewahi, huu ndio muda mwenyewe. Unasema siku si ndio hii, mnakaa nakula vizuri. Baada ya chakula unaanza kueleza shida zako. Baada hapo nakwambia tusimame, tuinue mikono juu tuombe. Mnaomba, unajua baada ya hapo ataingia mfukoni, anasema amen, nasikia upendo Bwana ametenda, nenda, Mungu akubariki sana. Amemaliza. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa kwenye tatizo haujui cha kufanya, uko kwenye tatizo, hakuna mtu ambaye unatarajia kufariji, ndio umeenda angalau kuokoteza faraja pale, nazo umekosa, amekuombea tu, na kiukweli amekufanya jambo kubwa, ila kwa sababu moyo ungetarajia kitu zaidi ya kuombewa, ndio hivyo sasa tutasema nini? Bwana asifiwe sana. Sasa unapoona unapitia kwenye changamoto, lakini unajikuta upako unabaki peke yako, hiyo ni dalili kwamba tatizo lako linaelekea mahali pagumu kidogo. Lakini pia dalili nyingine ni dalili ya utupu. Dalili ya utupu kwa maana nyingine ni dalili ya kukosa kabisa mpaka kianzio. Unajua, ukitaka kumshawishi mtu aliyeenda shule akamaliza form 4, akamaliza form 6, Mungu akampa neema akaenda chuo, ukienda kumwambia habari ya changamoto zako, wengine huwa wanakuuliza maswali na wanajua wako kisomo, na kwa sasa katika changamoto hii wewe umefikia wapi? Yaani anataka kujua kianzio, wapi umeanza anza, na yeye angalie angalau akushike mkono. Sasa ndo hauna hata kianzio. Sasa ukiona dalili hiyo, ujue tatizo lako limefikia mahali pagumu. Lakini habari njema ni kwamba kwa kadiri vita inavyozidi kuwa mbaya, ndio wokovu unazidi kukaribia. Bwana asifiwe sana. Kwa dalili hizi tatu sizione kama dalili mbaya vile, lakini zione kama vile zinakupa ishara kwamba wokovu uko karibu. Maandiko nasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Wakati mwingine unapoona hali inazidi kuwa mbaya zaidi, basi wokovu uko jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa na kianzio, alikuwa na fimbo. Ndio maana alipofika mbele ya bahari ya Shamu, hiyo ilikuwa tatizo kwa wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, una nini? Anasema nina fimbo. Sasa wewe ukiulizwa wakati uko kwenye shida, hata fimbo yenyewe huna. Yule mwanamke mjane yule kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alipoenda kwa nabii Elisha anatamani apate utatuzi wa shida ya madeni ambayo mume wake amemwachia. Aliulizwa, nyumbani kuna nini? Bwana asifiwe. Akasema na chupa mafuta. Sasa kuna wakati nafika hatua mpaka chupa ya mafuta ni kama huioni. Lakini pia kuna yule mama mjane wa Sarepta alikuwa kwenye hali mbaya, amebakia na mlo mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Alibakiwa na mlo mmoja tu, ale na mwanae alafu afe, lakini kikawa ndio kianzio cha kutokea. Lakini nafika hatua ukiangalia ndani, unapekua na kupekua, hauoni kitu cha kushika. Unakosa hoja ya kueleza mahali ambapo pengine ungeweza kueleza ukasaidiwa. Lakini dalili hizo zikupe kuona kwamba wokovu wa Mungu uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tuende moja kwa moja kwenye hizi kanuni. Kanuni hizi za kutatua matatizo yaliyoshindikana ni zipi? Zingine inawezekana umeshawahi kuzisikia, lakini naomba fungua sikio lako kwa upya, Mungu azungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilipata bahati ya kutembelewa na mzee wa kanisa, mzee Makanda pamoja na mke wake. Nikamwambia ninakuwa binafsi huwa nina furaha za aina mbili, ila nilimtajia moja. Nikamwambia ya kwanza na sikumwambia ya pili kwa sababu zangu mwenyewe. Nikasema huwa napenda mtu akiwa anafundisha mpaka anamaliza, nimeelewa zaidi alivyofundisha. Yaani ukija kuniuliza nikwambia umeandika wapi, nitakuonyesha ambayo hata hakuyasema, halafu ndio huwa najisikia raha. Sasa.
Naomba na wewe Mungu akusaidie. Ninapoongea hapa uelewe zaidi nilivyoandika hapa. Bwana asifiwe sana. Na inawezekana katika jina la Yesu. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya maombi. Hii ni kanuni ya kwanza ya kutatua matatizo yaliyoshindikana. Hii ni kanuni ya kibiblia ya kutatua kesi ngumu. Ni kanuni ya kibiblia ya kutatua kesi ambazo zinaonekana zimeshindikana. Kwa maneno mengine, ukikutana na changamoto ambayo kiukweli hata moyo wako umejiridhisha kwamba hii kesi ni ngumu kwangu, nenda kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, maandiko anasema, Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia. Halafu anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi huduma kubwa zinapatikana kwenye maombi. Ni mafafanuzi tu ya mstari huu. Maono makubwa yanapatikana kwenye maombi. Bwana asifiwe. Watu wakubwa katika ufalme wa Mungu wanazaliwa kwenye maombi. Lakini pia zikitokea kesi ngumu huwa zinatatuliwa pia kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi ni miongoni mwa silaha ambazo zinaaminika kutatua matatizo magumu na matatizo makubwa. Kwa hiyo ukikutana na changamoto ambayo unaona kabisa hii naona inanielemea, naona kabisa inanizidi, nenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 tunaona Yesu akiongea na wanafunzi wake. Maana waliletewa kazi ya mazoezi, wakaletewa kijana mmoja ambaye alikuwa na tatizo la kifafa. Wakati wameletewa, wakajaribu kutatua ile tatizo, ilishindikana. Hawakuweza kabisa. Yesu akaja akaitatua, lakini wakajiongeza, wakamtafuta Yesu kwa faragha. Wakamwambia, mbona sisi hatukuweza? Mbona hili jambo lilishindikana, lakini lilipokuja kwako lilimalizika? Akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Hiyo jambo la kwanza. Lakini baadaye akamwambia, lakini kuna kesi zingine haziwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kufunga na kuomba au kanuni ya kuomba ni kanuni ya kutatua matatizo ambayo yanaonekana yameshindikana. Ukikutana na tatizo gumu, kimbilia kwenye maombi. Jamani, hili jambo sio jepesi, tunaliongea, lakini fanya utafiti mwenyewe. Kama kuna wakati watu wengi huwa hawaombi, ni wakati wa kupitia kwenye changamoto ngumu. Ni kweli au sio kweli? Kwa hiyo tunaposema jamani, ukipitia kwenye hali ngumu uombe, tunamaanisha na shetani angetamani akuondoe kwenye mwelekeo usiombe, kwa sababu anajua ukiomba umetatua tatizo. Bwana asifiwe sana. Tumwangalie Musa kidogo. Musa alishughulikia matatizo mengi magumu katika huduma yake kwa njia ya maombi. Matatizo mengi magumu aliyashughulikia katika huduma yake kupitia maombi. Kwa mfano, akiwa mbele ya bahari ya Shamu, akiwa pamoja na washirika wake. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 31. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 31. Tunaona akiwa mbele ya ile bahari, hitaji lao kubwa ilikuwa wapate pa kupita, lakini hapakuwa na mahali pa kupita. Bahari ya Shamu ilikuwa tatizo kwao. Bwana asifiwe sana. Alichofanya, alienda kwenye maombi, alienda kumlilia Mungu, na maandiko yanasema Mungu akamuuliza Musa, mbona unanililia mimi? Akamwambia, una nini mkononi? Chukua fimbo, nyosha fimbo yako na bahari itafanyaje? Itagawanyika. Alifanya maombi, Mungu akampa maelekezo ya jinsi ya kutatua lile tatizo. Bwana asifiwe sana. Aliomba, bahari ikagawanyika. Na mimi ninaamini kwamba ukiomba tatizo lako litagawanyika. Bwana asifiwe sana. Ukiomba tatizo lako linagawanyika. Unapofanya maombi ukiwa katikati ya hali ngumu, yale maombi hayaliachi salama tatizo lako. Lakini pia si hivyo, kuna mahali baada ya kuwa wamevuka bahari ya Shamu, walifika kwenye jangwa. Wana wa Israeli walikuwa na kiu, walikuwa wanatamani maji ya kunywa, hapakuwa na maji. Lakini wakati wanaendelea, waliona kuna maji kwenye eneo moja ambalo lilikuwa linaitwa Mara. Lile eneo lilikuwa na maji lakini lilikuwa ni machungu. Musa alikuwa hajui cha kufanya. Maandiko anasema akamlilia Bwana, akamuomba Mungu. Mungu akampatia utatuzi wa lile tatizo. Bwana asifiwe. Ukiomba maombi yako hayaliachi salama tatizo lako.
Lakini pia si hivyo, waliendelea mbele. Maandiko yanasema ilifika mahali wakahitaji chakula. Musa alifanya kama ilivyo desturi yake. Alikuwa ni mtu ambaye hachelewi kuomba. Alikuwa sio mzito kwenda kwenye maombi. Akamwomba Mungu na Mungu akamwambia nitaenda kuonyesha mvua ya mikate. Na Mungu akafanya hivyo. Kwa hiyo Musa alitatua matatizo mengi magumu katika huduma yake kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tu upate jambo hili kwamba unapokutana na jambo gumu katika maisha yako, unapokutana na tatizo gumu katika maisha yako, ingia kwenye maombi. Na maandiko yameshauri ya kwamba kabla hujafanya chochote uombe. Pengine kuna watu umewaza kuwashirikisha, kabla hujafanya hivyo omba. Maanake hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kutatua tatizo gumu. Maombi ni hatua ya kwanza kabisa kutatua tatizo ambalo limeshindikana. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba, kushukuru, anasema na haja zenu zijulikane na Mungu. Maandiko yanasema usisumbuke. Tatizo ambalo unapambana nalo lisikusumbue, lakini kila unapokutana na tatizo anasema uombe. Na Mungu anapenda kweli nyakati kama hizo. Anapenda unapomuomba, unapokuwa kwa nyakati kama hizo ngumu, kwa sababu kuna kitu anakitafutaga kwenye maeneo kama hayo. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 15. Zaburi sura ya 50 mstari wa 15, maandiko anasema katika siku ya mateso ukaniite. Amen. Ukaniite siku ya mateso, anasema nami nitakuokoa. Halafu kinachofuata utafanyaje? Utanitukuza. Kwa hiyo nyakati kama hizo za mateso, nyakati ngumu ambazo unapitia katika maisha yako, Mungu huwa anazitamani. Yaani yeye mwenyewe ana hamu mpe nafasi akutatulie, halafu ubaki unamtukuza. Kwa maneno mengine ubaki unamwabudu. Mungu anataka kuabudiwa, lakini katika nyakati kama hizo ngumu angetamani umwalike kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Katika nyakati ngumu ingia kwenye maombi. Maombi ni hatua ya kwanza kabisa, ni kanuni ya kwanza kabisa ya kutatua matatizo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni kanuni ya imani. Kanuni ya pili ya kutatua matatizo ambayo unaona kabisa yameshindikana. Kanuni ya pili ni kanuni ya imani. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Maandiko yanasema ukiweza yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kabisa kama tukiweza kuamini basi yote yatawezekana. Bwana asifiwe. Hakuna tatizo ambalo haliwezekani. Kwa imani kila tatizo linatatulika. Kwa imani kila tatizo linatatulika. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 mpaka wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 mpaka wa 20. Tunaona ile kesi yule kijana ambaye alikuwa ana ugonjwa wa kifafa. Alipopelekwa kwa Yesu, wanafunzi wakashindwa kumsaidia. Wanafunzi wakamwambia Yesu, akamwambia, hebu tuambie basi sababu mojawapo ambayo imefanya tushindwe kutatua hili jambo. Akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa kanuni ya imani ni kanuni ya kutatua matatizo yaliyoshindikana. Bwana asifiwe. Sasa imani ina mambo mengi sana, kwa sababu ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38, maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maanake imani ni kitu ambacho kinagusa maeneo yote ya maisha yako. Mungu anataka uishi kwa imani, imani ionekane katika maeneo yote ya maisha yako. Kwa hiyo imani ni somo pana sana, lina mambo mengi mno, lakini naomba niongee jambo moja tu katika eneo hili ambalo Roho Mtakatifu ameweka mzigo ndani yangu. Eneo moja tu, nalo ni eneo la maandalizi. Ni kanuni ya imani, lakini katika eneo la maandalizi.
Kwa Kiha tunasema preparation. Mwambie mwenzako preparation. Hiyo ni lugha ya Kigoma. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11. Ukisoma hapo tunaona Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli, maana muda wa wao kutoka utumwani ulikuwa umefika. Na Mungu alimpatia Musa maelekezo kadha wa kadha ili waweze kuyazingatia, yawasaidie jinsi ya kutoka kwenye ile nchi ya utumwa. Wakati Mungu anaongea na Musa, Mungu alimwambia Musa, kawaambie kwamba sasa mtakapokula chakula mtakula mkiwa mmeshajiandaa. Bwana asifiwe sana. Anasema mtakula mkiwa mmesimama, mkiwa mmevaa viatu, mkiwa mko tayari tayari, maana sasa mnakwenda kupewa uhuru wenu. Wana wa Israeli wakatii, wakajiandaa. Na ukumbuke haikuwa rahisi kujiandaa, kwa sababu tangu Musa amekuja alikuwa anawatumanisha, anakuwa anawatumanisha, anawaambia jamani, ndio tunakwenda kutoka. Halafu anaenda kwa Farao, anaongea naye Farao anakataa. Anakuja anawatia moyo wana wa Israeli. Baadaye tena anarudi kwa Mungu. Mungu anaambia Mungu, angalia tena ndio hivyo, umeniambia nije kwa Farao, nimeongea naye lakini amekataa. Wana wa Israeli kufika mahali wakaona kama Musa anafanya mchezo wa kitoto hivi. Kila maana huona jamani ndio tunatoka hivi. Jamani Mungu anakwenda kutusaidia. Jamani Mungu anakwenda kutusaidia. Sasa hii ilikuwa ni kama mara ya 10 na ilikuwa ni kama sasa inaelekea mara ya 10 sasa. Lakini bado waliamini. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema walifanya hivyo, walijiandaa kama dalili kwamba wanaamini kile ambacho Mungu amesema na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaonyesha kwamba kama una imani juu ya kitu fulani, lazima utaonyesha maandalizi yako juu ya jambo hilo. Inawezekana una ndoto ya kuwa daktari. Jamani, tunajua kama una ndoto ya kuwa daktari lazima ufanye maandalizi, ni kweli? Utaenda shule, yatafanyika mengi mpaka uje kuwa daktari. Issue ni kwamba lazima kuna maandalizi yanatangulia. Sasa issue ni kwamba Wakristo wengi huwa tunapuuzia sana maandalizi, lakini tunatamani tufike kwenye ndoto zetu. Tungetamani Mungu ashughulike na kile ambacho kinatutesa. Wakati mwingine inahitajika maandalizi. Unapoonyesha maandalizi, basi unaonyesha wazi kwamba kweli una imani. Bila maandalizi, imani yako tunaweza kuwa na mashaka nayo. Bwana asifiwe sana. Unaonaje pengine maana jana mchungaji yule alikuwa anatafuta bodaboda, dereva wa bodaboda. Zoni ya Rubakati tulikuwa hapa tunafanya usafi. Akaja akaniuliza akasema huko ndani hakuna dereva bodaboda. Nikamuuliza kwanza, ni bodaboda wa kwenda wapi? Akasema tunataka mama achukuliwe apelekwe nyumbani. Nikamwambia akatafute kwingine. Nilifikiria nataka nipatie mimi mwenyewe pikipiki peke yake nikazunguke nayo, pengine kuna mahali nataka kunituma. Niliposikia nataka kubeba mtu, nikamwambia katafute mtu mwingine. Unaonaje? Niliona nikamwambia nitaweza katika jina la Yesu. Unaonaje hiyo? Mimi sina uzoefu kabisa. Ningesikia mambo mengine na sijui mama kama angenifurahia sana. Maana kuna michanga sana ukiwa unaelekea nyumbani kule. Sasa unajua unapofika kwenye swala la imani hatupuuzii mazoezi. Jamani, ni kweli. Huwezi ukatoka hapo ukaenda airport unadai funguo, si funguo, mimi sijui kama natumiaga funguo. Ila kuna siku nitawaambiaga wanatumiaga nini kwenye ndege kule. Najuaga funguo za pikipiki na za gari, la kule sijui kabisa. Sasa unaenda airport unaambia jamani nikabidhini ndege, wanakuambia tuonyeshe cheti. Mbia hapana, nimeombewa na mchungaji wangu, roho wangu uko juu yangu, naweza nikapaisha. Hata kama mimi niko hapo sikubali naahirisha safari. Bwana asifiwe sana. Hakuna maombi yatakufanya kuwa rubani wa ndege. Lazima ufanye maandalizi. Bwana asifiwe sana. Na kuna Wakristo wengi wana ndoto, lakini zile ndoto mimi ninasikitika kwamba nyingi zinaonekana hazitatimia kabisa. Maana wamemwachia kila kitu Mwenyezi Mungu. Hebu mwambie mwenzako wamemwachia kila kitu Mwenyezi Mungu. Na hawataki kujiandaa. Hawataki kujiandaa. Anakuambia mimi ni mhubiri wa kimataifa. Unaambia haleluya. Maana anakuambia hata mchungaji atufundia tutamke kwa imani. Mimi ni mhubiri wa kimataifa. Sawa. Unafanyaje ili uweze kuwa mhubiri wa kimataifa? Anakuambia Bwana anajua. Wewe unajua nini na wewe? Kwa sababu imani lazima iwe na maandalizi. Usipuuze maandalizi. Ukimkuta mtoto amekaa nyumbani anakuambia na ndoto ya kuwa mwalimu, shule hapendi. Akienda shule hafiki, anapita mchochoroni na ana kalamu nyekundu. Anaandika na mwanzo anajisaisha, anaandika na vema, anakuja nyumbani anakuambia ana ndoto ya kuwa mwalimu.
Hiyo ni hatari. Na mimi najua maana niwezesha kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka nimekulia Mwanza pale, na wale wanaojua Mwanza ni sehemu ina mawe mengi, mapango mengi. Nilikuwa nikichoka na nilikuwa naandika vizuri. Mimi hata ukija kukagua ni perfect. Nimeandika vizuri, hata mke wangu huwa ananisifia. Sasa huwa nilikuwa naandika vizuri, alafu nilikuwa na kalamu nyekundu. Ndio maana kama mwanao na kalamu nyekundu, ni vizuri kujaribu kuuliza matumizi yake ni nini. Mimi nilikuwa najipa tiki na naandika vema, nafunga. Na baba yangu hajawahi kujua mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Ila tu ni neema ya Mungu ilifika mahali nikaanza kupata hamu ya kusoma. Nikasoma na yakatokea yaliyotokea. Lakini ukiona mwanao na peni nyekundu, umuombee kwa mzigo wewe. Sasa ni muhimu tuwe na maandalizi. Maandalizi ni muhimu sana. Mimi na huwa ninaamini kitu kimoja. Hakuna Mkristo mwenye hatima ndogo hata mmoja. Wote tuna hatima kubwa. Lakini kuna watu mpaka wanazeeka hakuna kitu wamefanya. Mtu mmoja akasema ukitaka kupata hazina ya thamani inapatikana makaburini, maana kule kuna vichwa vipya vipya havijafanya kazi kabisa, vimelala kule ndani. Bwana asifiwe. Sasa hebu tufanye maandalizi, amen. Hicho kichwa chako ni smart kabisa. Hebu tunaomba utuachie usmart uende peke yako. Hata Ayubu alisema nilikuja sina kitu na sasa nitarudi. Tunaomba iwe hivyo. Umerudi huna kitu, umekuja huna kitu, Mungu akakupa. Amen. Utuachie hicho kitu uende mwenyewe, kibaki na kinatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipuuze maandalizi. Wale wote ambao wanajua wana ndoto, kuna nafasi ya kuandaliwa. Usipuuze maandalizi. Sasa niseme kitu kimoja. Wakati mwingine ukipuuza maandalizi na ukajikuta umeingia kwenye nafasi fulani hivi ambayo ulitamani, kuna changamoto utakutana nazo.